أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين، ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa taufiki za Allah jalla waala ametukusanya katika nyumba hii kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu cha Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Na darsa letu bado linaendelea katika sura ya 9, Suratu Tauba. Na katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 11. Lakini kabla ya aya ya 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelekeza kwamba wale ambao makafiri walisainiana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile sulhu iliyoitwa sulhu ya Hudaibia, alitakiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake watekeleze makubaliano yale. Katika aya ya 5, fa in salakha al-ashhurul hurumu Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla marsad fa in tabu wa aqamu ssalata wa atu zakata fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalama Allahi thumma ablighuhu ma'amana dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Kaifa yakunu lilmushrikina ahdun 'inda Allahi wa 'inda rasulihi illa alladhina ahadtum 'inda almasjidil haram famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Hii ndiyo aya ambayo darasa letu la aya ya 12 linaungana na aya hii. Aya hii ya 7 ndiyo aya inayoungana na aya yetu ya 12. Wakati Mwenyezi Mungu anapotuelekeza kwamba kafiri yoyote mahala popote tutakapomkuta, huyo kafiri ni halali yetu, tumuue kwa ajili ya kuinusuru dini yetu, kwa ajili ya kuipa heshima dini yetu. Lakini pamoja na hivyo, kuna watu ambao tulikuwa na mkataba nao, ndio anawavua Mwenyezi Mungu watu hao, anasema illa alladhina ahadtum, isipokuwa wale makafiri mulioandikiana nao mkataba, inda almasjidil haram, wakati ule mulipokusudia kwenda kutekeleza ibada ya umra katika msikiti mtukufu wa Makka. Sasa makafiri hawa famastaqamu lakum, muda wa wao watakapokuwa wakitekeleza makubaliano yale, fastaqimu lahum, na nyinyi endeleeni kutekeleza makubaliano yale. Inna Allaha, sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu yuhibbul muttaqina, anawapenda wachaji, na miongoni mwa wachaji ni wale watu wenye kutekeleza makubaliano na ahadi. Kwa hivyo tekelezeni. Sasa baada ya maelezo haya, Subhanahu wa Ta'ala anayaunganisha katika aya ya 12, anatuambia wa innakathu aimanahum, ikiwa hawatatekeleza makubaliano yao na Waislamu, wa innakathu aimanahum, ikiwa watavunja makubaliano waliokubaliana na Waislamu, min ba'di ahadihim, baada ya ahadi na makubaliano yao waliokubaliana na Waislamu. Hilo jambo la kwanza. Wata'anu fi dinikum, jambo la pili, wakawa wanatia kasoro katika dini yenu ya Uislamu, wanaitangaza vibaya, wanaisema vibaya, wanaipa sifa isizokuwa sifa za Uislamu na Waislamu. Wata'anu fi dinikum, Mwenyezi Mungu anatuambia na kutuelekeza, hali ikifika hivyo, faqatilu a'immatal kufuri, Hatua ya kwanza muwaue wale viongozi wa ukafiri. Wale viongozi wa ukafiri wawe ndio wa mwanzo kuuawa. Anaelekeza hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ya kuvunja mikataba, kutokutekeleza kwa ahadi, kunasababishwa na wale viongozi na wakubwa wa kikafiri. Sasa hilo likitokea, hatua ya kwanza ya nyinyi Waislamu ni kuwaua viongozi wa ukafiri. Wa innakathu aimanahum, ikiwa watavunja makubaliano na mikataba yao makafiri na nyinyi, min ba'di ahadihim, baada ya kuwa muliahidiana nao kwamba mwaka huu murejee, muje mwakani kutekeleza ibada yenu. Wata'anu dinakum, alafu wakawa wanaitia kasoro, wanaitia aibu, wanaisema vibaya dini yenu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anatuambia faqatilu aimmatal kufuri, waueni kwanza viongozi wa ukafiri kwa hali yoyote, kwa njia yoyote. Hawa ndio wanaopanga mikakati dhidi ya Uislamu na Waislamu. Kwa hivyo na nyinyi Waislamu, watu wa kwanza kuwatangaza maadui wa dini yenu ni wale viongozi wa makafiri na ukafiri. Hivyo ndivyo anavyoelekeza Allah Tabaraka wa Taala kwamba wauliwe viongozi wa ukafiri. Innahum, sababu ni kwamba hao viongozi wa ukafiri la aimana lahum, hawana utekelezaji wa makubaliano hata mara moja, hawatekelezi makubaliano. La'allahum, kwa kuwaua hao viongozi wao, huenda hao makafiri kwa ujumla wao, yantahuna, wakakoma kuuchezea Uislamu na wakakoma kuwachezea Waislamu. Anayaelekeza maelekezo haya Allah Tabaraka wa Taala. Wa innakathu aymanahum min ba'di ahadihim, ay wa innaqadhu uhudahum, wakivunja ahadi na makubaliano yao, almawthuqata bil iman, yaliyothibitishwa kwa mikataba na viapo. Wata'anu fi dinikum, ay abu lislama, wakautia aibu Uislamu, bilqadhi wadhammi, kwa kuutukana Uislamu na kuutia kasoro mbalimbali. Allah anaamrisha faqatilu aimmatal kufuri. Hatua ya kwanza Waislamu ni lazima muwaue viongozi wa ukafiri. Sio jambo la khiari, hii ni amri ya wajibu, amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na sababu Mwenyezi Mungu katuelekeza la'allahum yantahun, huku kudharauliwa Waislamu, huku kunyanyaswa Waislamu, huku kuchezewa dini yenu Waislamu, huku kufanyiwa kejeli dini yenu kutakoma kama kwanza mutawaua viongozi makafiri. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala, airu asaa, kama mtawaua viongozi waswanadida alkufri, na wale mang'weng'we wa ukafiri. Innahum la aimana lahum, ay la aimana lahum wala uhuda yuwaffuna biha.
Makafiri hawana ahadi wanayoitekeleza. Kwa kuwa sisi amri hii hatukuitekeleza ya kuwaua aimmatal kufri ambao wanaitia kasoro dini yetu, hawatekelezi makubaliano baina yetu na wao. Hii nafasi wameichukua makafiri. Pale wanapomuona kiongozi wa dini aliyosimama na dini yake kikweli kweli, anaisemea dini yake kikweli kweli, anaipigania dini yake kikweli kweli, huyo atatafutwa popote alipo auawe, kwa sababu kwao wao huyo wanamuona ni adui anayeutangaza vibaya ukafiri wao. Na sisi Waislamu katika hili ni mashahidi. Sehemu mbalimbali katika dunia hii, wale viongozi wa Uislamu wanaoonekana kuwa ni watetezi na wasemaji wa Uislamu wameuawa, wengine wamehamishwa. Kwa sababu gani? Wananyanyua midomo kuusemea Uislamu. Hili ni shahidi na hadhir, wala halifichiki. Hata sikukuu iliyopita ya hii ya Waislamu katika moja ya nchi ambazo Waislamu wapo, si mbali na nchi yetu, siku ya kuamkia sikukuu aliuliwa kiongozi wa Waislamu. Kwa nini wanafanya hivyo? Wenzetu wameifahamu Qur'ani, lakini wanaitumia dhidi yetu. Kwa hivyo kinachotokea, Allah tabaraka wa taala ametuelekeza sisi ili tuwaadabishe makafiri, ili makafiri wakome kuuchezea Uislamu na Waislamu. Badala yake wameichukua makafiri nafasi hiyo kuwanyamazisha Waislamu. Hata leo akiwa mwanawazuoni mkubwa kabisa, huwezi kuisikia kauli yake akiwalaumu wasiokuwa Waislamu kwamba wanachokochoko dhidi ya Waislamu. Huwezi kusikia hivyo. Na huyo atakayethubutu kuzungumza wa huko pembeni pembeni, ataondoka yeye mwanzo. Kwa sababu gani? Hata wale viongozi wa dini yetu, wewe utakayekuwa unasema sema, utatengenezewa hutuba ya kuonekana kwamba wewe ni mchochezi. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, muumba wetu, anatuelekeza. Ijapokuwa utekelezaji wake kwa leo aya hizi ni mgumu, na tunaweza tukajiuliza tunaanzia wapi hii amri, anaamrishwa nani? Kwa sababu huyo kiongozi wa Waislamu yuko wapi? Unampata wapi? Lakini wakati huo Waislamu wapo na Uislamu upo na watu ulikuwa unawauma Uislamu, ndio Allah alikuwa anazungumza nao. Wa innakathu aimanahum, ikiwa watatengua ahadi na makubaliano yao na nyinyi, min baadi ahadihim, baada ya kuwa tayari mulikubaliana nao. Sio hilo tu, wataanu fi dinikum, wakawa na adabu mbovu za kuuzungumza vibaya Uislamu, wakawa na kejeli dhidi ya Uislamu na Waislamu. Aiabu lislama bilqadhi wadhammi, wakawa wanautia aibu Uislamu kwa kuunganisha na aibu mbalimbali, kuupelekea kasoro mbalimbali. Mfumo dume uko kwa Waislamu, hakuna haki iko dini ya Uislamu, unyanyasaji uko kwa Waislamu, wabakaji, walimu wa Qur'ani. Ikawa hizi ndio aibu wanazozitangaza.
Mwenye dini yake anatoa amri, faqatilu aimmatal kufuri. Na hapa Mungu hatuamrishi kuviua vikafiri vidogo vidogo. Mungu anatutaka tuyaue yale maswanadidi. Tunawauaje? Ingelikuwa tunaye kiongozi wa Waislamu angelijua namna ya kuwaua wale wote wanaoukejeli na kuubughudhi Uislamu. Faqatilu aimmatal kufuri ay ruasaa wa sanadidal kufuri, innahum, hiyo ndiyo illa, liannahum, kwa sababu hao viongozi la aimana lahum, hawana uaminifu, hawana utekelezaji wa ahadi. Ay la aimana lahum wala uhuda yuwafuna biha, makafiri hawana ahadi ya kutekeleza. Usidanganywe ukakubali kudanganyika. La'allahum yantahun. La'alla katika upande wa lugha asili yake ni harfu taraji, kwa upande wa Mwenyezi Mungu ina maana ya hakika. Kama tutachukua hatua hizo, Allah anatuhakikishia makafiri wataukoma Uislamu na Waislamu, kwa sababu watajua Uislamu unao wenyewe. Lakini leo makafiri wote wanajua Uislamu hauna wenyewe, wanajua hilo makafiri. Na kwa kuwa makafiri wanajua Uislamu hauna wenyewe, ndio maana leo wanathibitisha, makafiri leo wanaalikwa katika shughuli za Waislamu, wanaalikwa makafiri kwenda kufutari, wanaalikwa makafiri katika hitima, wanahudhuria makafiri katika swala za jeneza kuswaliwa Waislamu ndani ya misikiti. Lakini nani, shehe gani, kiongozi gani anayeweza kumwambia kafiri, pamoja na nafasi yako ulionayo, ni muheshimiwa wewe, lakini nyumba hii wewe haikuhusu, tusubiri nje? Tatizo liko wapi hapo? Lakini anakuja kafiri anasimama nyuma ya imam katika salatul janaza na hakuna yoyote anayesema. Kwa sababu gani? Uislamu hauna wenyewe, misikiti haina wenyewe, yani hakuna wenyewe tu. Tayib. Kwa hivyo Allah anatuambia la'allahum yantahun, kwa maana kai ya kufu, kwa madhumuni makafiri wajizuie anil ijram, wasifanye maovu kuufanyia Uislamu, wasifanye maovu kuwafanyia Waislamu, wayantahu, na wakome anitani fil Islam, kudoboa doboa, kuzungumza vibaya Uislamu. Tayib. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anasema, wa huwa, maelezo haya mutaalliqu ila allahum yantahun, imefungamana na qatilu, ay liyakuna gharadukum, liwe lengo lenu la kuwaua makafiri, fil muqatalati, lengo lenu liwe nini? Al-intihaa amma hum alaihi, lengo letu kuwakomesha makafiri wasiuchezee Uislamu. Bahati mbaya tulionayo, ili neno makafiri, sisi tulio Waislamu wengi tunafikiria kwamba kuna tabaka baada ya Waislamu, alafu kuna na dini nyingine, alafu kuna na makafiri. Waislamu baada ya Waislamu ni makafiri, baada ya Waislamu ni makafiri.
Jina jengine lolote utakapolisikia hapo kati, waitwe watakavyoitwa, lakini ni makafiri. Kwa hivyo hao wote sisi ni maadui zetu, na ndio Mungu anatuamrisha faqatilu aimmatal kufuri, makafiri yenyewe ndio hao mnaosema wenzenu, la'allahum yantahun. Mungu aliyetuumba anasema njia ya kukoma hawa kuichezea dini yenu ni kuwaua hawa wakubwa wa makafiri. Badala yake wamegeuza kibao, wanatuua wakubwa wa dini ya Kiislamu. Imma watauliwa kwa kupigwa shaba moja kwa moja, au watauliwa kwa kupewa mchuzi mwekundu. Unasema nini ikiwa peremende iko mdomoni? Ukifunua mdomo itaanguka, mwisho unabaki mboni hatukufahamu shekhe, kwa sababu itaanguka peremende. Kwa hivyo kuuliwa kuko aina nyingi Waislamu. Kuna kuuliwa kwa hakikia na kuna kuuliwa kwa majazia. Sisi katika sehemu zote makafiri wanazitumia, wakiona hapa kumuua huyu kiuhakikia, dunia itasema acha huyu wauliwe kimajazia, anatafutiwa nafasi, akipachikwa pap, huyo kashakufa, anabakia yule aliyekuwa hana hawasumbui wao, hata akiondoka hakuna tatizo, huyo anauliwa huko, akiuliwa maisha yanaendelea. Hivyo ndivyo tunavyouliwa Waislamu, majazian wa haqiqia. Tayib, ala tuqatiluna qauman, hiyo wanaita tahadhidhi, mahimizo. Ala tuqatiluna qauman, kwa nini nyinyi hamuwaui watu? Nakathu aimanahum, wamevunja makubaliano yao na nyinyi, kwa nini hamuwaui hawa? Ala tuqatiluna qauman nakathu aimanahum, anatuambia mfasiri, hadha tahadhidhun, haya ni mahimizo, ala qitalihim, juu ya kupambana na makafiri. Ay ala tuqatiluna ya maashara almu'minina, kwa nini hamuwaui enyi waumini? Qauman, wale watu naqadhul uhuda, waliotengua ahadi, wataanu fi dinikum, ambao wanatia kasoro katika dini yenu. Tunakwenda pamoja. Wahamu biikhraji rasuli, ndio watu ambao waliweka mikakati kabla ya mtume kuamrishwa kuhama Maka kwenda Madina, waliweka mikakati biikhraji rasuli, kwamba lazima wamtoe bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, vyovyote itakavyokuwa, ikibidi kumtoa yuko hai, ikibidi kumtoa yumauti, lakini wao vyovyote itakavyokuwa lazima wamtoe mtume sallama. Wahum, ili hali hao makafiri ambao nyinyi munaona tabu kuwaua, badaukum awwala marra, wao ndio walioanza kuwaueni toka mara ya kwanza, hamkuwachokoza nyinyi. Wahum, ili hali wao nyinyi munaona tabu kuwaua, badaukum, wao ndio walioanza kuwaua nyinyi, awwala marratin, mara ya mwanzo kabisa. Kwa hivyo nyinyi munalipa kisasi Waislamu, sio munakwenda kuanza ugomvi kwa makafiri. Tayib, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzabi anatuambia namna alivyokuwa hawapendi makafiri na wanafiki ambao Waislamu wanashindwa kuishi kwa furaha Kwa sababu ya wanafiki na makafiri, kiasi cha kwamba Waislamu wanashindwa kuwa huru. Anasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, la in lam yantahi almunafiquna, Muhammadi, kama hawa wanafiki hawakukoma, walladhina fi qulubihim maradhun, na kama hawakukoma wale walio na shaka katika nyoyo zao, walmurjifuna fil madinati, na wale wanaowahofisha Waislamu katika Madina, lanughuriyannaka bihim, hawa tutakutomeza, kwa maana tutakuelekeza kwa watu hao uwaue. Thumma la yujawirunaka, kisha watu kama hawa wasiwe jirani tena na wewe, fiha, ndani ya mji wa Madina, illa qalilan, isipokuwa muda mchache. Kwa nini wauawe hawa wanafiki na wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi? Ni kwa sababu malunina, watu hao wamelaaniwa. Aina ma thuqifu, popote watakapokamatwa au watakapokutwa, ukhidhu, wakamatwe, wakutilu taktila, wauliwe wasibakishwe. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, sunnatallahi, hii ndiyo kawaida ya Allah, fil ladhina khalau min qablu, kwa wale makafiri waliotangulia kabla ya hawa. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, na kawaida ya Allah utampata mtu yoyote wa kuweza kubadilisha. Kwa hivyo makafiri ambao wanatusumbua katika miji, wanafiki ambao wanatusumbua katika miji, Mwenyezi Mungu ametuambia atatuelekeza hawa tuwachukulie hatua ili wasiwe na jirani na sisi, na huko kuuawa ni haki yao, na hiyo ndiyo sunna ya Allah kama ilivyotangulia kwa makafiri waliotangulia. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu hapa akatwambia faqatilu aimmatal kufri la'allahum yantahun, ili wapate kukoma na chokochoko zao makafiri dhidi ya Uislamu na Waislamu. Tungelikuwa tuna heshima, kwa sababu Mungu kasema la'allahum yantahun, watakoma. Tayib, ala tuqatiluna qauman, kwa nini hampambani na watu? Kwa nini hamwapigi vita watu? Nakathu aimanahum, wamevunja viapo vyao, wamevunja mikataba yao. Maelezo haya tahadhidhun ala qitalihim, Mungu anahimiza lazima makafiri wapigwe vita. Ai ala tuqatiluna, kwa nini hamingii katika mapambano? Ya maashara almu'minina, enyi waumini, qauman, kupambana na watu, nakadhul uhuda wa ta'anu fi dinikum, na wametia kasoro dini yenu. Hawa ni watu wa kupambana nao, pambaneni nao. Allah anatuambia hivyo. Wahamu, na waliazimia kabla ya hijra ya Bwana Mtume, biikhraji rasuli, wamtowe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ay azamu ala tahajiri rasuli, walikusudia na kuazimia wamtoe Bwana Mtume min Makkata hina tashawaru, pale waliposhauriana bidari nadwa, katika nyumba yao ya wawakilishi wao, ala ikhrajihi, kwamba atolewe Bwana Mtume mimbaini adhuhurihim, kati yao ahamishwe Maka.
Atake ahamishwe, asitake ahamishwe. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratul Anfali anakumbusha maelezo hayo, anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka Muhammad pale walipokuwa wakifanya mipango makafiri, mipango yao ilikuwa katika mambo matatu. Moja, liyuthbituka, wakufunge, au yakutuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika mji wa Maka. Hii ni mipango ilipangwa katika Darun Nadwa. Jambo la kwanza, liyuthbituka, wakufunge mpaka ufilie mbali. Jambo la pili, yakutuluka, wakuue moja kwa moja. Na jambo la tatu, yukhrijuka, wakutoe wakakutupe majabalini huko, uangamie kwa mbali huko. Hii ni mipango ya makafiri. Sasa watu hawa waliokuwa na mikakati mibaya dhidi ya kiongozi wetu, kimebadilika nini mpaka tunawapenda? Mungu anatuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum, ndio min diyarihim, wasioshiriki haya hawawapigi vita, lakini vile vile hawakuwatoa katika majumba yenu. Ni hawa ndio waliomtoa Bwana Mtume, ni hawa ndio waliokusudia kwa Bwana Mtume. Kimebadilika nini kwa makafiri hawa mpaka leo tunafutari nao pamoja? Kimebadilika nini kwa makafiri hawa mpaka leo hadhara zetu siye wengine za maulidi wawe wao wageni rasmi? Kimebadilika nini kwa makafiri hawa imekuwa wageni rasmi wa Kiislamu hakuna mpaka wawe makafiri? Tayib. Katika Suratu Isra Mwenyezi Mungu anasema wa inkadu la yastafizunaka minal ardi liyukhrijuka, walikaribia hawa wakutoe katika ardhi ya Maka, liyukhrijuka minha. Wa idhan, kama wangelikutoa kinguvu, la yalbathuna khilafaka illa qalila, wasingelibaki salama baada ya kukutoa wewe isipokuwa muda mchache. Na sisi kama tungelisimama kupambana na makafiri, hata tuseme fardhan wangelitushinda, wasingelibaki salama makafiri, kwa sababu tulionyesha tunaumwa na dini yetu, tulionyesha tunaumwa na Uislamu wetu. Kwa hivyo Mungu anasema wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Kwa nini? Sunnata man qad arsalna qablaka, huo ndio mwendo wa wale mitume tuliowapeleka kabla yako, min rusulina, katika mitume yetu. Wala tajidu lisunnatina tahawila, hutapata wewe kumpata mtu yoyote anayeweza kubadilisha sunna na mwenendo wetu. Hawa ndiyo makafiri, hawa ndiyo makafiri. Sasa Allah ndiyo anatuambia vipi hampambani na makafiri ambao wametengua makubaliano na nyinyi, lakini wahamu biikhraji rasuli, waliazimia hata mtume wamtoe katika ardhi ya Maka kwa nguvu. Wahum badaukum awwala marra, jumla ya maneno haya wahum badaukum awwala marra, hii ndiyo ila ya kututaka tupambane na makafiri. Na kwa nini tusipambane nao ili hali wachokozi mwanzo ni wao? Umefahamu? Wao ndio waliotuchokoza mwanzo. Uislamu ni dini ya amani.
Lakini kwa kuwa wametuchokoza, Allah anatuamrisha tupambane nao makafiri kwa ajili ya heshima ya dini yetu, kwa ajili ya heshima ya Waislamu. Lakini nani leo maelekezo haya na amri hizi zinakwenda kwake? Huwezi wewe kama wewe kuchukua maamuzi, nikimuona kafiri nitamuua. Dini haiendi hivyo. Dini lazima iwe na kiongozi, alafu kiongozi ndo atatoa maelekezo. Lakini kiongozi wa Waislamu yuko nchi gani? Tayib, atakhshaunahum, hivi mnawaogopa makafiri watakudhuruni? Munawaogopa makafiri watakunyimeni misaada? Munawaogopa makafiri watakunyimeni madaraka? Atakhshaunahum, hawa makafiri mnawaogopa? Kama ni hivyo, fallahu ahaqu an takhshauhu, basi Mwenyezi Mungu ndiyo anayestahiki nyie kumwogopa. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anayestahiki nyinyi kumwogopa. Atakhshaunahum, tuseme mnawaogopa makafiri? Kama hivyo ndiyo ndivyo, fallahu ahaqu an takhshauhu, basi khushui mmeipeleka si mahala pake. Panapostahiki khushui ni kwa Allah tabaraka wa taala. Maana yake amri zake zitekelezwe, makatazo yake yaepukwe. Na miongoni mwa amri zake lazima tuwaue aimmatal kufuri. Hiyo ndiyo amri yake Mwenyezi Mungu. Ay atakhafunahu, mnawaogopa makafiri. Atakhafunahum fatatrukuna qitalahum, mnaacha kupambana nao. Khaufan ala anfusikum minhum, mnaogopea uhai wenu, mnaogopea madaraka, mnaogopea mtasemwa, mnaogopea mtaambiwa wa dini. Atakhshaunahum, mnawaogopa makafiri. Atakhafunahum fatatrukuna qitalahum khaufan ala anfusikum minhum. Kama ni hivyo, fallahu, Mwenyezi Mungu ahaku, ndiyo anayestahiki zaidi, antakhafu uqubatahu, kuogopa adhabu yake. Musipotekeleza maelekezo haya, eleweni munakokwenda kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu. Intaraktum amrahu, ikiwa nyinyi mutaacha amri yake. Na kwa kuwa sasa tumeacha amri yake, hili wala halitaki kwenda kwa mtaalamu. Amri za Allah hazitekelezwi, ikiwemo amri hii ya kupambana na makafiri kwa ajili ya kuinusuru dini na kuipa heshima. Walio katika nafasi lazima suala hili watakuja kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu, Atakhshawnahum fallahu ahaqu an takhshawhu in kuntum mu'minin, kama nyinyi kweli ni waumini, basi mu'min hamuogopi yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo anayemuogopa, kwa sababu huyo anaweza kukuharibu wakati wowote. Kafiri hata liwe na maguvu kiasi gani, mwisho wa kukutesa kwake ni kukusababishia kwenda zako akhera, Lakini hana uwezo wa jambo jengine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatua zake hazina mfano. Lakini kwa kuwa tumeipenda sana dunia, tumeiweka sana mbele dunia, ndiyo maana amri za Mwenyezi Mungu zinaonekana. Basi hatuwezi hata kule kuchukua hatua, tunashindwa hata kusema. Si ndio Mtume alivyotuelekeza, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi.
Tunasema Waislamu labda kwa leo uwezo huo hatuna, ya Rabbi, hali unaiona. Mtume akatuelekeza, mukifika hapo fabilisanihi, basi mtu angalau aseme, pamoja na kwamba uwezo wa kufanya jambo kadha kadha hatuna, lakini mimi nikiwa kama kiongozi wa Waislamu, hili lililofanyika si haki kufanyiwa Waislamu na hatutaki tufanyiwe hivi mara nyingine. Angalau mkwala nao unasaidia. Umefahamu eh? Ule mkwara ule nao unasaidia ule. Wakati mwingine kimechanwa kitabu cha babu, sio atoke shekhe aseme ah, kile kitabu cha babu tu ziko aya mbili tu, ziko na hadithi za Mtume tano. Maadamu wamechana kitabu cha babu, kesho watachana Bulughul Maram. Kwa hivyo hichi kitabu kilichochanwa kina aya ya Mwenyezi Mungu. Sisi kuikufuru aya moja tu ya Mungu ni ukafiri. Na kwa maana hiyo, kwa kulinda amani, wallahi tunatoa onyo. Anasema vile yule ambaye sisi tuko nyuma yake, wallahi Uislamu utaheshimiwa. Tayib. Mungu anatuambia in kuntum mu'minin, ay in kuntum musaddiqina bi'adhabihi wa thawabihi, kama kweli munaamini kuna adhabu tunakokwenda, kama kweli munaamini kuna thawabu tunakokwenda, haifai kumuogopa mtu. Basi tekelezeni amri zake mkapate thawabu, isivyo hivyo mtakwenda kupambana na adhabu. Kama ni waumini, anayestahiki kuogopwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bado anahimiza juu ya mapambano, anasema katiluhum, nyinyi pambaneni na makafiri. Yuadhibuhumullahu biaidikum, Mungu ndio atakaye waadhibu kupitia mikono yenu. Hata kama munawaona wamejiandaa sana makafiri, lakini mukiamua, Mungu atakuwa yuko pamoja na nyinyi. Si alimwambia Bwana Mtume, fama ramaita wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Hata wewe Mtume uliporembea kiuhalisia, hukurembea wewe, lakini Allah ndiyo aliyorembea. Sasa kama sisi tutasimama hapa tulipofika, dini yetu hatutaki kuchezewa na makafiri. Na makafiri ni nani? Ni kila asiyekuwa Muislamu. Weka mstari, huyo ndio kafiri. Ijapokuwa kuna watu makafiri na wao huwa wanasema kuna makafiri. Mnachezewa akili zenu Waislamu. Mmefahamu eh? Kuna watu makafiri, alafu na wao ukiwasikia katika nasaha zao wanasema kuna watu makafiri, wanasema kuna watu washirikina. Wao wenyewe ndio makafiri wenyewe, wao wenyewe ndio washirikina wenyewe. Shafahamu? Baada ya imani hakuna isipokuwa ukafiri. Weka mstari. Katiluhum, Mungu anatuambia pambaneni na makafiri. Yuadhibuhumullahu, Mungu mwenyewe ndiyo atakayewaadhib biaidikum, kwa kupitia mikono yenu. Ay qatiluhum ya ma'ashara almu'minina faqitalukum lahum, vile vita vyenu kwa makafiri, adhabun biaidi, ni adhabu kwa mikono yangu. Sawa eh? Biaidi auliya illah, kwa mikono ya wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Wa jihadun liman qatalahum, na ni jihadi kwa wale wanaopambana na makafiri. Hawa Waislamu kwao ni jihadi, lakini wale makafiri wanapoadhibiwa na kuteswa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anayewatesa na kuwaadhibu. Tayib, wayukhuzihim, Mwenyezi Mungu atawadhalilisha makafiri kama nyinyi mtatekeleza amri zake. Wayansurukum alaihim, alafu Mungu atawapa ushindi nyinyi dhidi yao. Ayamnahukum dhafra Atawapeni ushindi, walghalabata alaihim, mtashinda dhidi ya makafiri. Watu wana wasiwasi, makafiri wametuzunguka, itakuwaje makafiri? Makafiri sisi hawana uwezo wa kutushinda. Sawa, tahasabuhum jamia, tukiwaona unaweza ukadhani makafiri walao hili moja. Tahasabuhum jamia, anatuambia Mwenyezi Mungu, wa kulubuhum, hawako pamoja makafiri. Lakini kwa kuwa leo Waislamu wenyewe washakuwa mbendembende, ndo mnawaona kama makafiri ni kitu kimoja. Makafiri hawako pamoja, Mwenyezi Mungu anasema hilo. Tayib, wayansurakum alaihi wayashfi sudura qaumin mu'minin, na kwa kudhalilika makafiri na kwa kuuawa makafiri, Mwenyezi Mungu anasema wayashfi sudura qaumin mu'minin, ataziponya vifua, atavifonya vifua au nyoyo za waumini, zitakuwa burudani, zitakuwa raha, Waislamu watakuwa na amani na utulivu. Wakati huo Waislamu wameshapata ushindi dhidi ya makafiri. Wayashfi sudura qaumin mu'minin, ay yashfi quluba almu'minin bi'ilai dinillah, kwa kuipa heshima dini ya Mwenyezi Mungu, wa taadhibil kufari, na kuwaadhibu makafiri, wa khizihim, na kuwadhalilisha. Tayib, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema hao waumini ambao nyoyo zao zitaponywa, hum qaumun min al-Yaman qadimu Makka, hawa watu wa Yemen walikuja Makka, fa aslamu, wakaingia katika Uislamu. Falaqau min ahliha adha, falaqau min ahliha adha, lakini watu hawa wakapokea kutoka kwa watu wa Yaman, jamaa zao, maudhi kathira. Fashakau ila rasulillah, wakenda wakashtaki na kulalamika kwa Bwana Mtume, angalia hawa jamaa zetu. Fakala, Mtume akawambia, abshiru, furahini muumini wal Yaman, fa innal faraja qaribun, faraja iko karibu sana. Na mimi nasema maneno haya ya Allah, pamoja na kwamba tuko katika mfumo kandamizi wa ulimwengu, makafiri wametukandamiza, lakini wallahi kama alivyosema Bwana Mtume, anatuambia sisi leo, abshiru, kuweni na furaha, fa innal faraja qaribun, faraja ya Allah inakuja, iko karibu, wala usiwe na wasiwasi. Ipo siku Waislamu tutakuwa na sauti katika dunia, Waislamu tutakuwa na nguvu katika dunia, Waislamu hatutanyanyaswa hivi tulivyo leo. Hata kama sisi tutatangulia kufa, lakini dunia haitaondoka katika dunia kabla ya Waislamu kurejesha hadhi na heshima yao na kupatikana Waislamu watakaoumwa kwa Uislamu wao. Hilo musiwe na wasiwasi. Abshiru, kuweni na furaha, fa innal faraja qaribun. Wakati huo wayudhhiba ghaidha qulubihim, ataondosha yudhhiba ghaidha qulubihim ayadhubu atayayusha ma biha min ghaidhin wa ghammin wa karbin, ataondosha matatizo walionayo waumini ndani ya nyoyo zao. Wa huwa, maneno haya kata akidi, kama kutilia mkazo vile, lishafai sudur, kule kuponyeshwa kifua chao au nyoyo zao, basi vile vile yale mazito yaliyomo ndani ya nyoyo zao Waislamu, Mungu atayaondosha. Wa faidatuhu, faida ya taukidi hii almubalaghatu, ni kutilia mkazo zaidi, kwenda mbali zaidi, fi ja'alihim masururina, kwa sababu ya kuwajaalia waumini wawe kwenye furaha, bima yamunnu Allahu alaihim, kwa ile neema ambayo watawaneemesha waumini, min taadhibi a'daihim, ya kuadhibiwa maadui wa Waislamu. Wayatuba Allahu ala man yashau, Na Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake subhana atapokea toba kwa yule ambaye Allah ametaka atubie na kuingia katika Uislamu. Maneno haya anatuambia kalamu mustaanafun ayamunnu Allahu ala man yashau minhum bitaubati wadukhuli fil islam ka Abi Sufyan wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu ni mjuzi, Mwenyezi Mungu ana hikma. Kwa hivyo kwa ujuzi wake Allah subhana kakuamrisheni ili mupate heshima, pambaneni na makafiri. Kwa hikma zake Allah subhana amejaalia aone mchango wenu wa kuipigania dini yenu, alafu Mwenyezi Mungu awasapoti. Naam, Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ifuatayo, am hasibtum an tutraku walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum. Anasema am hasibtum an tutraku, katika upande wa lugha anatuambia am munqati'atun bimaana bal. Kwa maana hiyo anasema Mwenyezi Mungu bal hasibtum, bali nyinyi mnadhani, nyinyi waumini mnadhani, antutraku, mtaachiwa baada tu ya kutamka kuwa nyinyi ni waumini. Hakuna tena maelekezo yatakayokuja kwa sababu nyinyi ni waumini. Basi am hasibtum, na hamza hiyo hamzatul inkari, kwa maana msidhanie antutraku, kwa kusema nyinyi waumini kwamba mtaachiwa, msidhanie hivyo. Ai bal ahasibtum, hivi mnadhani, ya maashara almu'minina, enyi waumini, antutraku, mutaachwa baada ya kutangaza nyinyi kuwa ni waumini, bighairi imtihanin, bila ya kuletewa mitihani, wabetilain, bila ya kujaribiwa. Mnadhani mtaachwa tu kupitia mitihani, kupitia majaribio. Yu'rafu sadiqu minkum, ndio anajulikana nani muumini wa kweli, fi dinihi, katika dini yake, minal kadhibi fihi, anajulikana na yule aliye muongo, pamoja na kwamba anasema yeye ni Muislamu, lakini ili wabaguke hawa, Mwenyezi Mungu lazima alete mitihani apate kudhihirika Muislamu wa kweli nani na muongo ni nani. Na hili si kwa faida ya Mwenyezi Mungu, ni faida ya hao waumini. Wakati mwingine tunaingia katika chombo kimoja, kumbe wengine siwo. Imekuja katika aya nyingine, ma kana Allahu liyadhara almu'minina, Allah tabaraka wa taala hakuwa tayari kuwaacha waumini ala ma antum alaihi, katika hii hali ambayo mmechanganyika. Badala yake Mungu ataleta mitihani na majaribu hata yamiza, ili aweze kupambanua, mumjue fulani, kumbe anapokuja darasani yeye anakuja kazini. Mungu atapambanua tu. Kumbe huyu japo anasoma hutuba, hasomi hutuba kwa niaba ya Waislamu, kumbe anasoma hutuba kuwadhibiti Waislamu, hata yamiza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiyo anatuambia amhasibtum, kwa maana msidhanie Waislamu baada ya shahada na kuswali kwenu, msije mkadhania antutaraku, kwamba mtaachwa bila ya kuletwa mitihani na majaribio. Hamtaachwa hivyo, bali Mwenyezi Mungu ataleta mitihani na majaribu. Kupitia mitihani na majaribu, yu'rafu sadiqu minkum, Yule mkweli katika imani anajulikana, huyu ni mkweli. Minal kadhibi fihi, na yule muongo anajulikana, huyu ni muongo. Sisi ndiyo tunayehitaji kumjua muumini wa kweli ni nani na muongo ni nani. Mungu mwenyewe anawajua tayari, lakini anataka atufahamishe sisi. Kwa hivyo hawezi kuwaacha katika hali mulionayo. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, ili hali Mwenyezi Mungu hajawadhihirisha wale ambao kwamba wamepigana kuipigania dini ya Allah. Hii amri wale watakaoitekeleza, Mungu atawajua hawa ni wa kweli, hawaogopi chochote katika kumtii Mola wao na kuipigania dini yao. Wako tayari kuacha miji yao, wako tayari kuacha familia zao, wako tayari kutoa mali zao. Mungu anataka kujua hilo. Tayib, walamma ya'lami llahu alladhina jahadu minkum, ay walhalu annahu lam yatabayyan almujahidu minkum min ghairihi, yule mujahid hajapambazuka akaepukana na yule asiyekuwa mujahidi. Anatuambia walmuradu bililmi, makusudio ya ilmu hapa ilmu dhuhurin, ilmu ya kudhihirisha, la ilma khafain, sio ilmu ya kwamba kwa Mungu ilifichika, kwa hivyo analeta mitihani ili apate kumjua nani nani muumini wa kweli, nani sio muumini wa kweli, kama ilivyokuwa mitihani kwa mwalimu wa skuli au mwalimu wa chuo. Yeye mwalimu wa chuo, mwalimu wa skuli anapoleta mitihani ndio anapotaka athibitishe nani kafahamu somo, nani hakufahamu. Lakini mitihani hii ya Allah anataka kuwadhihirishia hao wanadamu wenyewe, huyu si mwenzenu. Tumefahamiana hapo? Tayib, walam yattakhidhu min duni llahi walijatan wa min duni llahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Na waumini wa kweli Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawasifu kwa kusema lam yattakhidhu, hata mara moja hawafanyi, min duni llahi, asiyekuwa Allah, wala rasulihi, wala asiyekuwa mtume wake, wala almu'minina, wala wasiokuwa waumini, hawawafanyi nani? Walijatan, hawawafanyi wapenzi wa ndani, wakawashiba, wakawavaa, wakawa kitu kimoja na wasiokuwa waumini. Waumini wa kweli hawana sifa hiyo. Aijahidu fi sabilillah, piganeni kuipigania dini ya Allah. Walam yattakhidhu, aijahadu fi sabilillah, waumini wa kweli wamepigana kuipigania dini ya Allah. Walam yattakhidhu bitanatan, hawawafanyi wandani waumini wa kweli, wa auliaa, na wapenzi, minal mushrikina, wakawapata wandani na wapenzi katika washirikina. Hapana. Yafshuna ilaihim asrarahum, ikawa waumini wanapeleka siri kwa makafiri, haitokei hivyo. Wayuwalunahum, wakawa wanawapenda na kuwafanya marafiki, min duni lmuminina, wakawaacha waumini wenzi wao. Waumini wa kweli si sifa yao hiyo. Walgharadhu min alaya anna Allah taala la yatruku nnasa, hawezi kuwaacha watu duna tamhisin, bila ya kuwapambanua. Yadhharu fihi at-tayyibu min alkhabith, kupitia tamhisu hiyo ndio watadhihirika wale wema na wale waovu. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote mnayoyafanya, anayajua Mwenyezi Mungu. Katika Ali Imran tumesoma ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'alunakum khabala.
Makafiri hawa nyinyi hawawapi hadhi yoyote, hawawajali hasa, wala hawawathamini hasa. Hata kama mkikaa nao katika meza moja, usifikiri makafiri wanakuthaminini, isipokuwa imekula kwenu nyinyi Waislamu. Lakini wao hawawathamini hata kidogo, isipokuwa wanawatumia kwa maslahi yao, kwa sababu ukikaa nao basi wale watoto wetu kule wanaona kumbe makafiri na Waislamu hakuna tatizo kukaa pamoja, wakala pamoja, wakakatiana vipaja vya paka, ndio huyo huyo paka kuku, umefahamu bwana? Wakakatiana vipaja vya paka, umefahamu? Hawaoni tabu sasa, kwa sababu wao ndio wanaofaidika makafiri. Kwa hivyo wanakuja tu, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'alunakum khabala waddu. Makafiri mara zote, wakati wote, zama zote, wanatamani, wametamani, watatamani, maanitum, nyinyi yawafike matatizo, ziwafike shida, mupate tabu. Ndio wanachotamani makafiri. Elimu inaweza ikawa kwa Waislamu shida, tiba kwa Waislamu inaweza ikawa shida, maendeleo kwa Waislamu yawe shida. Hilo ndio wanalolitamani makafiri. Wadu wametamani, wanatamani, wataendelea kutamani. Maanitum, nyinyi mupate tabu. Kad badatil baghdhau, zile chuki na uadui unajitokeza min afwahihim, kupitia katika midomo yao. Wakati mwingine linakurupuka kafiri huko, linasema maneno ya kuukejeli Uislamu, watu wanashtuka. Mnashtuka nini? Hamjui? Mmefahamu? Kafiri linakurupuka linasema neno mpaka watu wanakuja kusema wengine, hayo maneno yake tu hayo maneno yake, wakati anayasema akiwa na koti amevaa, ana koti alafu anasema maneno haya, maneno yake. Lakini Mungu anatuambia kadibadatil baghdhau, chuki, hasira, uadui huwa unajitokeza min afwahihim, lakini wama tukhfi suduruhum akbar, wanayoyaficha makafiri ndani ya nyoyo zao ni makubwa mno. Wana makubwa walioyaficha dhidi ya Uislamu na Waislamu. Lakini sisi tunawakumbatia wenzetu, marafiki zetu, futari, harusi, wenzetu. Ya Rabbi, sisi tuliomo humu makafiri sio wenzetu. Tunakuomba kwa rehema zako ututhibitishe katika imani uliowapa maswahaba wa mtume wako Muhammad, akiwemo sahaba wako Umar ibn al-Khattab. Tunakuomba ya Rabbi, tuthibitishe katika toa zako. Ya Rabbi, ondosha ndani ya nyoyo zetu unafiki. Ya Rabbi, tupendezeshe, tuipende dini yako, tuitetee, tuipiganie, tuisimamie kwa uwezo wako. Tupe ulinzi ya Rabbi, maadui hawatupendi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.